Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, ninawasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikupe hongera wewe ambaye Mungu amekupa siku ya 17 katika mfululizo wa siku 22 tulizo nazo katika maombi haya ya kuatamia ndoto zako. Mungu ametupa ufunuo katika mwezi huu, tukiamini kabisa ya kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwenye maisha yako. Kabla tujaendelea zaidi, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako anayepokea ujumbe huu sahi. Ninaomba ujumbe huu ukawe ni sababu ya yeye kufunguliwa, kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, leo natamani nikuletee ujumbe huu na ninaamini huu ujumbe unakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ni ujumbe ambao unakwenda kuleta majibu halisi kwenye maisha yako. Ni ujumbe ambao utakusaidia unapoziombea ndoto zako, unapoziatamia, Mungu akadhibitike kwako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka maandiko yanasema Mungu tuliye naye ni Mungu wa vita, ni Mungu wa vita, ni Mungu wa vita. Kwa hiyo mpendwa, ninatamani uone kwamba Mungu anakupigania. Natamani uone hicho kwamba Mungu anakupigania kila inapoitwa leo. Anapigania maisha yako, anapigania hatua zako, ya kwamba hatua kwa hatua unaona mkono wa Bwana, unaona ushindi kwenye maisha yako. Kila kitu unachokiona, mafanikio yote ni vita. Kabla hujaenda mbali zaidi, nikwambie tu kwamba ili mtu aweze kumiliki na kutawala lazima apigane vita, na naomba vita yako ilete ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ili upate uchumi mzuri lazima upambane. Ili ndoa yako isimame lazima upambane. Ili uweze kufika unakotaka kwenda lazima upambane. Ili uwe msomi, ili uingie kwenye maeneo kadha wa kadha ya mafanikio lazima upambane. Ni vita. Kila unachokiona kimesimama ni watu walipambana, vitu vimesimama kama vilivyo. Mungu akusaidie sana mpendwa. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia jambo linalosema shughulika na viti vya enzi vya adui. Shughulika na viti vya enzi vya adui kwenye malango yako. Usimamishe kiti cha Mungu na ufalme wake. Yaani shughulika na hivi viti vya enzi vya adui kwenye malango yako na usimamishe kiti cha ufalme cha Mungu wako, na utaona mkono wa Bwana ukikutetea. Katika maisha tunayoishi, ndani ya kila familia au eneo la kazi au biashara, Mungu hatafuti watu. Mungu anatafuta tu mtu mmoja. Huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Andika hapo, sema huyo mtu ni mimi katika jina la Yesu Kristo. Ezekieli 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anatafuta mtu atakayelitengeneza boma. Manake hili boma limevurugika, hili boma limeharibika, hili boma halijasimama. Mungu anatafuta mtu, na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza tena, huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo, ni wewe. Mungu anataka mtu. Hajasema anataka msomi, hajasema anataka ambaye ana jina kubwa, anatafuta mtu. Huyo mtu ni wewe, jinsi ulivyo. Simama kwenye malango, mwambie Mungu, usitazame wengine, usitazame dhambi zao, usitazame uovu ulioko kwenye malango, niangalie mimi, nasimama mahali hapa pana uharibifu, lakini Mungu, mimi nasimama kama mfalme, kama kuhani. Ninaomba e Mungu ukanisaidie. Ninaomba e Mungu ukanitetee. Mungu anatafuta mtu kwenye boma. Unafika mahali unasema familia yetu hatutoboe, familia yetu hakuna mtu anaoa, familia yetu hakuna mtu anapata mtoto, familia yetu hakuna mtu anaoa au kuolewa, familia yetu hakuna mtu anajenga, familia yetu hakuna mtu anasoma, Familia yetu hakuna mtu anafanya biashara akafanikiwa, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuajiriwa. Lakini unamwambia Bwana, nasimama mahali palipoharibika, eneo ambalo limebomoka. Mungu anataka mtu, asipo na huyo mtu ghadhabu ya Mungu inashuka mahali. Kwa hiyo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, tunapoenda kuomba kuziatamia ndoto zetu, lazima viti vya enzi vya adui ambavyo vimetesa maisha yako. Kuna viti vya enzi vimebeba magonjwa, kuna viti vya enzi vya adui vimebeba uharibifu, kuna viti vya enzi vya adui vimebeba laana, mikosi na balaa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapindua. Ndio maana nikakwambia kuna familia nyingine zimewekewa ukuta kwenye ardhi, huoni kitu kikitokea. Kwa hiyo kuna viti vya utawala vya adui. Unakuta eneo fulani magonjwa tu ndio yametawala. Unafika eneo fulani unakuta umaskini ndio umetawala. Unafika mahali unakuta yani mauti ndio imetawala. Yani unafika mahali unakuta roho ya kukataliwa ndio imetawala. Yani kuna kiti cha ufalme cha adui kwenye hilo eneo. Tunakwenda kufuta, tunakwenda kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu mmoja hapa, tunakwenda kushambulia, tunakwenda kuomba na Mungu atatukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Mkono hodari wa Mungu utakwenda kututetea. Mungu anatafuta mtu. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 14 na 15, maandiko anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huu. Ayo, ona sasa, kazi kubwa ya Yesu pale msalabani ni kuondoa hizi mamlaka, ni kuondoa hizi mamlaka za giza, kuondoa hizi mamlaka za magonjwa, mamlaka za umaskini, roho za kukataliwa, kuondoa vita kwenye familia. Ni kwa nini mimi tu nikae hali hii? Kwa nini tu nipite kwenye maumivu na kwenye mateso kila siku? Kwa hiyo lazima umwambie Mungu kuna utawala huko hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mkono wa Mungu hauko kwangu, maanake kuna nguvu ya adui na kutawala. Kuna mkono wa adui unashughulika na maisha yako. Ndio kitu tunaenda kushughulika hapa, kwamba lazima tufike mahali na Mungu akuponye, na Mungu akuokoe, na Mungu akusaidie. Ndio maana tunakwenda kuomba. Ni vita, mafanikio ni vita mpendwa. Hakuna kitu chepesi chepesi, hakuna kitu ambacho utajiendea tu uone mambo yanakuja. Mafanikio ni lazima upambane, mafanikio lazima ujinyime, mafanikio lazima uwekeze. Mafanikio yanakuja pale unapojitambua. Mafanikio ni mapambano. Siku zote kila aliyepambana ni mtu ambaye ameacha starehe, ameacha kusikiliza sauti za nje, akapambana na anazipambania nini? Ndoto, na anakuwa yule aliyekusudiwa. Ndicho kitu nataka nikusaidie. Kuna falme ambazo zinatawala maisha yako. Mahali pengine unakuta ni maroho mabaya tu ya uzinzi yamekaa ndio yametawala. Wakati mwingine unakuta ni maneno mabaya yametawala. Wakati mwingine unakuta maroho ya mafarakano ndio yametawala. Kwa hiyo lazima ufike mahali useme hapana, hii sio nafasi yangu, hii sio eneo langu, hii sio haki yangu. Haki yangu nataka niuone mkono wa Bwana, na Mungu ataenda kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Kazi ya Yesu ni kuzivua zile mamlaka, anazivua na enzi. Kulikuwa na hati iliyoandikwa, Yesu alifuta hiyo hati, anasema isiwepo tena, akaigomea msalabani. Anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huu. Kitabu cha Ezekieli 21:27 anasema nitakipindua, nitakipindua hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Kwa kuna namna unaenda kwenye malango unasema nakipindua hiki kiti, nakipindua hiki kiti. Nimeona kuna utawala wa adui umekaa kwenye malango, kuna utawala wa adui umekaa kwenye familia, kuna utawala wa adui umekaa kwenye ofisi, kuna utawala wa adui unatesa maisha yetu, kuna utawala wa adui unafanya watu wasifanikiwe, watu wasipige hatua. Unakwenda mbele za Bwana unamwambia Mungu, nitakipindua hiki kiti. Kuna viti vya wachawi vimekaa kwenye malango, vimekaa njia panda, vimekaa kwenye maeneo Kuna makaburi watu wanatambika, kuna maeneo watu wanatoa makafara, kuna mali watu wanamwaga damu, kuna mali watu wanaua, watu wanakunywa damu za watu, wanatumia viungo. Hizi ni falme, hizi ni mamlaka zimekaa kwenye maeneo. Kila eneo unaloona lina utawala wa adui, lakini Mungu ndiye mtawala wa wote. Kwa hiyo ukiusimamisha ufalme, Mungu anaingia kazini, anaubatilisha ufalme wa adui. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ufalme wote wa adui ukabatilishwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamani ndoto yako itimie. Natamani kuona kila kizuizi kinaondoka. Mungu aingilie kati, apambane. Unachotakiwa mpendwa ni kuomba. Unachotakiwa ni kujua mimi ni nani, ni kwa nini ninaishi, nini ambacho Mungu anataka kwangu. Shughulika na hizo falme. Maandiko yanasema, Ezekiel anasema nitakipindua hiki nacho hakitasimama, nitakipindua hiki nacho hakitakaa, nitakipindua, nitakipindua hiki nacho hakitasimama, mpaka yule ambaye anatakiwa aje atapewa. Manake kuna mtu anatakiwa akikaa kwenye maeneo watu wafanikiwe, watu wamuone Mungu, watu waone kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 13, na pajua ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, lakini siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Mungu anazungumza na kanisa, anasema hivi, napajua ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha adui. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba mahali penye kiti cha enzi cha adui. Unaweza ukampeleka mtoto mahali akasome, kumbe pana kiti cha enzi cha adui, akatoka hapo ameharibika vibaya sana. Unaweza pia ukafanya kazi mahali ambapo pana kiti cha enzi cha adui. Unaweza ukaoa mahali penye kiti cha enzi cha adui. Unaweza kuolewa mahali penye kiti cha enzi cha adui. Unaweza ukaishi na mtu ambaye ndani yake ana kiti cha enzi cha adui na kila kitu chako kikavurugika. Unaweza ukakaa eneo ambalo limebeba viti vya enzi, sio kimoja, vingi vya uharibifu. Na unaweza ukaenda nchi ambayo imebeba umauti. Hujawahi kusikia watu wameenda nje ya nchi alafu wakafa? Alafu kuna watu walioenda nje ya nchi wakafanikiwa, wakawa sababu pia ya kusaidia watu wengine. Ndio maana kila unapoenda, simamisha ufalme wa Mungu, simamisha kiti cha enzi cha utawala, yani Mungu akatawale hilo eneo. Ni kitu ambacho nataka nikusaidie unapoziombea na kuzipambania ndoto zako mpendwa, sio kitu chepesi. Nahitaji kuona mkono wa Bwana ukikutetea, nahitaji kuona neema ya Mungu ikikutetea. Mahali pale ulipo hauko peke yako, mbingu ipo kwa ajili yako. Mwamini Yesu, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno Mwokozi manake wa kukuokoa, wa kukupigania, wa kukutoa kwenye uharibifu wa aina yoyote. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana mpendwa. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Iko neema pale ambapo utajua ya kwamba kuna kiti cha enzi cha Mungu cha kukusaidia. Yeremia 1 ule mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo, sio jana, leo, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yeremia ameambiwa, amewekwa kwa makusudi. Sasa jambo la kwanza, mahali alipowekwa, amewekwa kwanza juu ya falme. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unaenda kuna ufalme wa adui, kuna utawala wa adui pale, lakini wewe nenda weka utawala wa Mungu. Sema niko juu ya ufalme wa adui. Tamka kabisa, niko juu ya ufalme wa adui. Anasema ili kung'oa. Jambo la kwanza akang'oe. Kuna vitu vya kung'oa, kuna mapando ya kung'oa pale. Anasema ili kubomoa, kuna kuta na falme za kubomoa, kuna majabali, kuna ngome ziko pale, ni za kubomoa. Anaambiwa akaharibu, manake kuna vitu vimekaa pale vya kuharibiwa, vimestawi lakini ni vya uharibifu, vimebeba ubaya.
Pengine ni tabia ambazo zimemea tu kwenye ukoo, kwenye familia, ni za kuharibu. Alafu anasema ili kuangamiza, manake hiki kitu kisiwepo tena. Lakini ukishamaliza, jenga na kupanda ufalme wa Mungu. Manake tamani mbingu ikutawale, tamani mbingu ikuongoze. Roho Mtakatifu akusaidie. Maandiko anasema kwamba Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba inavyostahili, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Ndicho kitu ambacho tunakwenda kufanya leo. Na mimi nataka nikaombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako, na asante kwa ajili ya kwamba Bwana unasimama unamtetea katika kila hatua ya maisha yake. Asante Mungu kwa sababu neema yako ni kubwa, neema yako kwake ni kubwa. Asante kwa ajili ya mkono wako ulioko hapa. Asante kwa ajili ya nguvu ambayo iko hapa sahi. Asante kwa ajili ya ufalme wako ambao uko katikati yetu. Mungu, umesema kwenye kitabu cha Mathayo 18:18 ya kwamba lolote tutakalofunga hapa duniani na mbinguni limefungwa. Kwa mamlaka tuliyopewa ya jina la Yesu Kristo, tunakwenda kung'oa kila falme za adui, mamlaka za giza, nguvu za kichawi, roho za kiganga, kwa jina la Yesu Kristo. Falme zozote zilizokaa kwenye malango, falme zozote zilizokaa kwenye eneo lolote la maisha ya huyu mtu, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mifugo yake, kwenye mashamba yake, kwenye ofisi, kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kutuma damu ya Yesu Kristo ikang'oe na kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunapanda ufalme wako juu ya huyu mtu, tunapanda ufalme wako kwenye maisha ya huyu mtu, pale nyumbani kwake, ofisini kwake, kwenye tumbo la uzazi. Huyu mtu, e Bwana, tunamjenga na tunajenga kiti chako cha enzi, ukawe mtawala wake, ukawe mtawala maisha yake, ndoa yake, kampuni, biashara na kila alicho nacho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, na karibu tena kwa ajili ya siku yetu ya 18. Tunasogea na karibu siku chache tutamaliza. Endelea kujipanga, endelea kupitia masomo yaliyopita, endelea kutulia mbele za Bwana. Kila siku imebeba ufunuo, na ninaamini kadri tunavyoomba unapata nguvu ya kuendelea mbele. Mungu akubariki. Na kwa yule ambaye anahitaji msaada wa maombi, kuna namba ziko hapa. Hakikisha hizo namba ukipiga basi unapewa msaada. Lakini shiriki ujumbe huu na watu wengi, share, comment, like, na kuna kakengele unakaona hapo juu, basi kabonyeze, utakuwa wa kwanza kupokea mafundisho yetu pindi yanapokuja na uweze kukua kiroho. Mungu akubariki. Tuko kwenye lango la mwezi wa 7 na ni maombi ya kuatamia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, na tunaamini jambo jipya litatokea. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Amen.